Ambiwa mapenzi hayalazimishwi, ukiyalazimisha sio mapenzi tena. Ebana, kuna somo kubwa sana la kuondoka nalo katika hii picha ya leo. Ni love story fulani hivi amazing. Ushawahi kumpenda demu ambaye bosi wako anampenda? Ilikuwaje? Emshare na sisi kwenye comment hapo chini. Ebana, mzigo unaanzia garage. Ni garage maarufu sana pande za Sinza hapo. Garage ya mzee mmoja ambaye amepewa jina la utani Oga 123. Jina ambalo limetokana na mazoea ya kila anapotesti gari baada ya matengenezo huwa anahesabu 1, 2, 3, washa. Basi vijana wake wa kazi Abobi and Bobo wakampachika jina hilo la Oga 123. Ana binti mmoja anaitwa Ifunanya. Basi leo amehitimu elimu yake ya chuo kikuu, ndio amepita kwa mzee hapa. Basi ni shangwe tu na mapongezi kede kede. Upande wa pili ukiachana na kina Ifunanya, sasa movie inatupeleka mpaka kwa huyu mwamba anaitwa Iyemi. Bado yanki lakini ana pesa chafu. Ndio mmiliki wa kampuni kubwa ya usafirishaji hapa mjini Dar es Salaam iitwayo YLB. Lakini liko jambo linamsumbua sana. Iyemi pamoja na mafanikio yake yote bado hajafanikiwa kumpata mwanamke loyo wa kumuoa. Basi hivi unavyomuona amerudi, alikuwa ameenda mtoko na pisi moja. Ndio anamsimulia msaidizi wake Sam mambo yalivyokuwa huko. Anamwambia Sam, ile pisi napenda hela kinoma. Yaani ndio leo tu tumetoka kwa mara ya kwanza, tayari kaishaniomba nimnunulie mara wigi, mara gauni gauni gani sijui, mara simu. Nimemkata, hamna mtu mule. Anachotafuta Iyemi ni mwanamke atakayempenda yeye, sio utajiri wake. Basi siku moja gari yake ikazingua, akapita garage kwa mzee Oga 123. Amefika akawakuta kina Abobi, Bobo na Ifunanya. Mzee Oga ana wiki sasa hayupo garage, anaumwa. Kuna siku alianguka garage akakimbizwa hospitali, kwa hiyo anaendelea na mapumziko nyumbani. Binti yake ndiyo msimamizi wa kila kitu garage kwa sasa hivi, na ni makenika mzuri, amejifunza kwa baba yake angali mdogo kabisa. Sasa Iyemi aamini bidada Ifu anaweza kutibia gari lake kweli, maana ni mlembo afanani na mbanga za garage kabisa. Ifunanya akamwambia, wewe tulia babu, hivi vitu vyangu mimi, usitie shaka wala nini. Zimepigwa spana chuma ikakubali bana. Sasa kwenye kulipa Iyemi akatoa kibunda cha maana na chote anampatia bidada Ifu. Ifunanya akataka kurudisha, mwamba akasisitiza, usijali please, ni pongezi tu kwa kazi nzuri ulioifanya, na kama hautojali nisaidie namba yako ya simu please. Ifu kusikia habari za namba tena akamaindi. Kwa hiyo ndio sababu ya kunipatia pesa zote hizi? Siuzi namba mimi, shika pesa zako. No, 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 oh, hapana, sio hivyo, sijamaanisha hivyo please. Basi siku njema. Iyemi kamuelewa Ifu. Basi amerudi kazini, anamuwaza Ifu tu muda wote. Nyumbani kwa Oga 123 mzee anaendelea vizuri kidogo. Anatamani kurudi garage lakini Ifu anamgomea mpaka amalize dawa na siku ambazo ameshauriwa kupumzika. Kuhusu garage usijali baba, mimi nitasimamia mchongo. Ifu, naona ni kama ninakukwamisha wewe kufukuzia ndoto zako, na ukizingatia umetoka kuhitimu juzi tu. Hata garage ni ndoto yangu baba, kwa sasa hivi afya yako ni muhimu zaidi. Wewe pumzika, mambo ya garage niachie mimi. Basi Ifu akaendelea kusimamia garage. Sasa Iyemi akaanza kusumbua bwana. Karibuni kila siku anatia maguu garage. Yeye furaha yake amuone Ifu tu. Japo Ifu amemzuia kumfuatafuata gereji. Kama ana tatizo la gari lake basi ruksa kuja, lakini kama hana tatizo ya gari lake gereji sio pahala pa kupiga stori. Iyemi haelewi amshawishi vipi mtoto amuelewe. Akajaribu kumwomba ushauri msaidizi wake Sam. Mwamba akamwambia kuwa kawaida, weka utajiri wako pembeni. Unajua wanawake ambao wako lil wanaamini matajiri ni watu wabebezi sana, hawana upendo wa kweli na wanatukuza pesa zao kuliko chochote. Chukua hiyo bosi. E bwana, kweli mwamba siku hiyo amerudi zake gereji kwa Ifu, kaomba urafiki. Ifu akawa anataka kuchomoa fulani hivi. Mwamba akazuga, au kwa sababu mimi dereva tu ndio hautaki kunipatia nafasi ya kuwa rafiki yako? Ifu akashangaa, mimi nikajua hili ni gari lako, kumbe wewe ni dereva tu. Ndiyo, mwamba akatiatia huluma hapo. Ifu kaingia kwenye mfumo, kakubali urafiki na Iyemi. Basi maisha ya urafiki baina ya Ifunanya na Iyemi yakaanza rasmi. Muda wote Iyemi anajitahidi Kujishusha, akaanza na kuvaa uniform za udereva kabisa, yote kuwa karibu zaidi na Ifu. Sometimes anamsaidia na kazi za kupiga spana, mtaka cha uvunguni. Basi urafiki wao ukaendelea, wakazidi kuwa karibu, lakini mpaka wa leo mwamba namba ya simu ya Ifunanya hana, hajapewa. Kwa hiyo maongezi yao ni mpaka wakutane garage. Sasa ikatokea mzee 123 hali yake imebadilika ghafla. Ifu akiwa garage alipata wasiwasi baada ya kumpigia sana mzee wake simu aokoti, na sio kawaida yake. Ikamlazimu arudi nyumbani. Kufika anamkuta mzee kadondoka na kapoteza fahamu. Ndo kufanya harakati za kumkimbiza hospitali. Kufika hospitali, kutokana na hali ya mzee akapewa kitanda na mtu pekee wa kumuuguza ni Ifu. Kwa hiyo ikakata kama wiki nzima hivi aonekani garage. Yemi kila akienda Ifu hayupo, anawakuta kina Abobi na Bobo peke yao. Namba za simu hana, anahisi kupagawa Yemi. Ofisini kwake hakukaliki tena, muda wote anamuwaza Ifu tu, atakuwa wapi? Mbona hatokei garage? Ana shida gani Ifu? Mwamba akarudi garage tena kesho yake, lengo asipomkuta Ifu awaombe namba akina Abobi ili amcheki Ifu hata ajue kulikoni, mbona hatokei garage. Kina Abobi na wenyewe mieyusho mingi, si wakamzingua mwamba. Yemi akaona isiwe tabu, akazama kwenye ndinga akachukua kibunda kwenye pesa tena, namba mbona ilitoka. Sasa balaa likawa kila akipiga simu namba inaita tu haipokelewi. Anazidi kuvurugwa Yemi. Sasa siku hiyo kina Bobo wakaenda kujua hali ya bosi wao nyumbani kwake baada ya kuruhusiwa, si ndio wakaanza kumsimulia Ifu habari za Yemi kutokauka garage. Wakasema pia alituomba namba yako tukampatia, ila alidai kila akikupigia haupokei. Oh jamani, ni kweli nilikuwa sipokei namba ngeni, maana nilijua ni wateja na tutasumbuana, na muda huo hali ya mzee ilikuwa inanivuruga kwelikweli. Basi nikitulia leo nitampigia. Na hata hivyo mzee anaendelea vizuri, kwa hiyo nadhani kuanzia kesho naingia garage. Kesho si ikafika, akiwa njiani Ifunanya kuelekea garage, mwamba Yemi naye kumbe yuko njia moja anaelekea garage pia. Ikawa ni bahati wakakutana njiani. Ebana, Yemi alifurahi sana kumuona Ifu tena. Ifu akamsimulia kila kitu ilivyokuwa, kwa nini alikuwa apokei simu, kwa nini hakutokea garage na hali ya mzee wake. Mwamba akampa pole bidada na kumsindikiza mpaka garage, lakini baadaye jioni wakatoka na kwenda pahala kupata chakula cha jioni. Yemi akashindwa kuvumilia, akafunguka hisia zake kwa Ifu. Mapenzi uchizi bwana. Ifu akaomba apatiwe muda alitafakari. Tafakuri ikiwa inaendelea na maisha mengine yanaendelea. Yemi anapokea taarifa mbaya kutoka kwa msaidizi wake akidai amepata chuo nje ya nchi ambapo analazimika kusafiri kwenda kujiendeleza kielimu. Ina maana kazi ndiyo basi tena. Haikuwa taarifa nzuri kwa Yemi, lakini hana namna, akaomba atafutiwe mtu mwingine wa kukava nafasi ya Sam. Basi siku mbili tatu zikapita, akaenda gereji kumuona Ifu. Kufika anaonyesha sura ya mshangao baada ya kumuona Oge akiwa na Ifunanya. Oge naye anashtuka kumuona Yemi. Akaanza Yemi kuuliza, unafanya nini hapa Oge? Oge akajibu, nimekuja kumuona rafiki yangu Ifunanya bosi. Sasa Ifunanya ni kama ameshikwa na bumbuwazi hivi. Akauliza, ina maana ninyi wawili mnafahamiana? Oge, na mbona unamuita Yemi bosi? Oge si ndio kuropoka kuwa Yemi ni bosi wake tangu alivyoondoka Sam aliyekuwa msaidizi wake kabla. Sasa Oge maskini hajui kama Yemi alimdanganya Ifu kuwa yeye ni dereva tu. Sasa kimebumbuluka. Na Ifu asivyopenda uongo binti wa watu. Sangapi asimchukie Yemi, ndo ishakuwa noma tena. Wamerudi ofisini, bosi kanuna, akampa mtihani Oge, akamwambia mimi nampenda sana Ifunanya, ni mwanamke wa maisha yangu na ndio nataka nimuoe. Sasa wewe umeharibu, sasa nakupa kazi ukatengeneze ulipoharibu. Naomba kamshawishi Ifu anione mimi ni mtu sawa kwake. Sasa itakuwaje? Maana huyu Oge na Ifunanya ni marafiki wa muda mrefu sana, toka Ifu akiwa na miaka 16 mpaka leo mdada mtu mzima. Oge anajulikana kwa kina Ifunanya na Ifunanya anajulikana kwa kina Oge. Na sio hivyo tu, Oge ana hisia za kimapenzi pia na Ifunanya. Changamoto yake tu ni kwamba alichelewa kumfungukia Ifunanya. Yaani siku ambayo Yemi anamtongoza Ifunanya, zikapita kama siku mbili baadaye ndiyo Oge na yeye akamfungukia Ifu kuwa anampenda. Na wote mpaka leo hii hawajapewa majibu bado. Ni kwamba Ifunanya yupo njia panda, haelewi amchague nani kati yao. Maana kama Oge kajitoa sana kwake, hata kipindi mzee wake anaumwa alijitoa kulala hospitalini, anamuuguza na vitu kaa hizo. Oge bana ikabidi afanye tu alivyoelekezwa na bosi wake, maana kaona kabisa hawezi kushindana na bosi wake. Akamwendea Ifu na kumweleza ukweli, bwana, mimi bosi kaniomba nikushawishi umuelewe. Muda huo kiloo kinamuuma, lakini atafanya nini Oge? E bana, bidada Ifu akamuuliza Oge, ina maana haunipendi tena? Sio wewe uliyeniambia unanipenda Oge, na umekuwa na hisia na mimi ni muda tu? Ndiyo Ifu, lakini hakuna lakini Oge, hata mimi nakupenda sana, siku zote nilikaa nikisubiri unitamkie wewe. Wewe kweli Ifu? Sasa Ifu inaonekana kafanya kumkomoa Yemi, kisa kamuongopea, lakini kiuhalisia ndani yake Oge anamchukulia kama kaka yake, hana hisia naye za kimapenzi kabisa. Anafanya kujaribu aone kama anaweza kujifunza kumpenda Oge. Oge alichokifanya akarudisha taarifa kwa bosi wake kuwa amejaribu kumshawishi bidada, bidada kagoma. Japo alitishiwa kufukuzwa kazi endapo hilo likimshinda, Yemi akaamua kuvunga tu, maana penzi la kulazimisha sio penzi. Mwamba akaamua kuendelea na maisha yake bwana, japo aliendelea kuulizia habari za Ifu kwa Oge kila wakati. Sasa kizungumkuti ni kwa Ifu. Baada ya siku kadhaa kuwa zimekatika, hasira zimepoa, anagundua anamisi sana Yemi. Akabaki kuchezea kitoi cha gari ambacho Yemi alimpatia kama zawadi. Oge akamfuma anachezea hicho kitoi na anaonyesha kufurahi sana akiwa anakichezea. Muda huo Oge anajua hicho kitoi Yemi ndio alimpatia. Ikabidi aulize tu, Ifunanya, bado unampenda Yemi sio? Ifunanya akajifanya anaruka, oh hapana, simpendi na kupenda wewe Oge. Sio kweli Ifu, kama kweli unanipenda thibitisha, maana tangu tumekuwa wapenzi hatujawahi kufanya romance. Ukidai nikupe muda, oh unahitaji kuadapti kuniona kama mpenzi wako, maana umenizoea kama kaka yako na rafiki. Sasa hemu thibitisha leo, naomba unibusu hapa. Ebana, Ifu akashindwa kabisa kumkisi mwamba Oge. Unaona Ifu, macho yako hayaongopi, unampenda Yemi Ifu, kwangu unalazimisha tu. Ebana, ni kweli Ifu akakubali yeye moyoni mwake anampenda Yemi. Atafanya nini Oge? Akakubaliana na uhalisia kwamba yeye atabaki kuwa brother tu. Akampeleka Ifu kwa Yemi wamalize tofauti zao na kuwa wapenzi rasmi. Ebana, I hope umeenjoy na umejifunza vingi. Kama kuna binti unampenda, punguza urafiki naye, utanishukuru baadaye. Mpaka hapa sina la ziada. Ni kijana wako Augusto Tabib, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare. Na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.